Mambo guys, call me Dammie, jamani, hello. Haya, tumerudi tena. Nimekuja kusuka hii style ya pony yaya, hii rasta yenye wimbi ya darling. Jamani, hii rasta ni ya zamani kidogo lakini imerudi mjini. Naona watu wengi wameanza kuipenda, ni style yake inavyosukwa ni inapendeza, inapendeza sana. Sasa hapo nilikuwa nimesuka mteja, kaka kimebaki kadude kamoja tu, kachinja kamoja, sio niseme. Nikasema ngoja mteja hakupenda kurekodiwa. Nikasema ngoja nitamsuka mtoto wangu ili muone namna inavyosukwa. Kwa sasa hapo challenge tulionao ni kwamba rasta tunayo ndogo. Kwa hiyo sitoachia vidude vya mawimbi sana. Ila wewe ukiwa unasuka sasa mtu utakuwa unaachia hivyo vidude vya mawimbi vingi. Utanielewa nitakavyoendelea kusuka. Unaona hapo nilipokuwa nimeanza kinotrace chini, kuna hicho hapo ambacho nakipandisha juu, sitokiendelea kukishikia. Alafu naendelea kusuka hicho kibutu. Yaani kuna hicho hapo nimekiachia, nimekipandisha juu ili kisiendelee kunisumbua. Alafu naendelea kufanyaje kusuka. Sasa hivyo ndo sitoviachia vingi. Kwa kawaida natakiwa kwenye nywele at least uachie vinne, at least vitatu hadi vinne, ili nywele yako iwe na wimbi jingi sana. Kwa hapo mimi naachia tu kwenye kila rasta, kwenye kila kibutu naachia kimoja kwa ajili ya shortage ya rasta nilionayo. Sababu ningekuwa naachia vingi, maana ningekuwa naachia vitatu, maana ningekuwa naunganisha rasta mara nyingi. Nahisi mtanielewa. Naomba uwe mvumilivu, utaona mbele itakavyokuwa output yake. Na naomba uvumilie jamani, video angalia mpaka mwisho, kwa sababu natamani uone itakavyokuwa. Whatever it is, unaweza ukasogeza wewe mwenyewe mbele uangalie mbele nini kabisa. Sasa hiyo pony yenyewe ndio hiyo hapo. Mimi unaweza ukachambua kwa kutumia mafuta ya mgando, ukapaka tu mafuta ya mgando yale ya kawaida, ukaiachanisha, ukaichana vizuri, ukaendelea kuchambua kama tu dalili French curries. Lakini hapo mimi nimetumia jeli kwa haraka haraka, nikupo sina cha kuchambulia, nikasema ngoja tu nichambulie jeli. Jeli hizi za kawaida nyepesi hizi za 1500 sijui 2000. Kwa nilivyochambua na jeli kama unavyoona imechanika vizuri, imenyoka vizuri, nimepaka tu jeli, jeli sio nyingi sana, wastani. Alafu ikachambuka yenyewe, nimeichana ndo kama hivyo unavyoona hicho kiwimbi. Kwa hiyo hicho ndo kirasta nilicho nacho cha kichwa kizima. Hapo nilikuwa kwa bahati mbaya pia nilikuwa sina jeli hiyo siku. Ila nikasema lazima nirekodi video na muda mrefu sijapost. Kwa hiyo nywele haikuwa smart hivyo, lakini as long as ni mtoto wangu, kwa hiyo sikujali sana. Alafu vile vile nataka tu niwape ujuzi jinsi ya kuisuka. Kwa hiyo nimesema bwana, kujifunza haijalishi una kitu gani. Mtu ataelewa tu unachokifanya. Wewe kama una jeli utamsuka msusa na jeli. Kama hauna utafanya kama nilichokifanya mimi. Ila jitahidi tu nywele iwe at least smart hata kama. Kwa hiyo hapo nipo naongeza. Nianza kibutu cha nywele yake, then naanza kuongeza rasta. Kama kawaida, nahisi unaona mimi uongezaji wangu wa rasta nikiwa nasuka no trace, nikiwa nasuka nini, ndio uongezaji wangu huo unakuwaga hivyo. Kwa hapo unaongeza kama kawaida upande wa kulia na kinywele cha katikati. Siku zote nasema ukitaka kuongeza rasta kwenye knotless, upande wa kulia na kinywele cha katikati unaibana hapo, then unaendelea hapo. Nimesukasuka, then kuna hivyo vinywele hapo huwa vinajiachia tu vyenyewe, yani huwa kinaachia chenyewe kadri unavyoongeza vimekuwa viwili. Kwa hiyo sijui nisemeje jamani, mmenielewa na nimeongeza kwa vimekuwa viwili. Kwa hicho kimoja kingine kwa sababu ni vina wimbi wimbi, kwa hiyo huwa vinatengana tu. Hicho kimoja kingine nimekitoa, nimekipandisha juu, afu nikaendelea na hivyo vingine sasa kusuka. Kwa hiyo ningekuwa nataka kuachia zaidi ningeongeza hapo rasta, ningeongeza rasta then ningechomoa hivyo hivyo. Ukitaka tena hivyo hivyo unachomoa hivyo hivyo. Nahisi mnanielewa guys. Kama usipoelewa naomba comment hapo chini uambie dada sijaelewa, ili nikipata msusi, amini mteja mwenye anayesuka kabisa hiyo nywele niwaonyeshe hivyo ninavyochomoa hivyo vidude vitatu, kama hapo nilivyochomoa kimoja tu kwa ajili ya ku. Nahisi unavyoona hii nywele jamani ni nzuri nyie. Ui, ni nzuri sana. Yaani msuka dada nikapendeza. Ndio hivyo tukakata kurekodiwa. Tuendelee. Hapo unaenda kukata sasa kibutu kingine. Kama unavyojua watoto huwa wanasumbua kidogo, lakini unajitahidi tu kumbembeleza bembeleza hapo hivyo, jitahidi usimkaze sana asije akachukia. Haya, kasuka nikaganyisha hicho kibutu changu mara tatu kama kawaida. Ehe, twende kazi. Nikapishanisha vidole vyangu, nikachukua cha mkono wa kushoto nikapeleka katikati, nikachukua cha mkono wa kulia nikapeleka katikati, zeni nikavinyonga hivyo, nikavipishanisha hivyo. Nahisi hapo mnaelewaga eh?
Sababu nishafundisha mara nyingi. Then nikachukua rasta yangu nikaibana hapo. Ehe. Nikachukua tena nyingine nikaibana hapo. Narudia kuunganisha rasta ni kati ya nywele ya kulia na ya katikati. Unaenda unaibania hapo na madole gumba yako. Kwa dole gumba unaenda kubana hiyo nywele unayoenda kuongeza. Kwa nikaongeza tena nikabana, unaona? Nikaendelea, lakini nikakumbuka kuna kuachia. Hicho hapo kimejiachia chenyewe kwa vile nimevichambua na jeli, kwa kimejiachia. Nikachukua hicho kimoja kilichozidi hicho hapo, nikaa nakichambua vizuri, nikakipandisha juu kisiniinterfere, nikaendelea kusuka. Kwa hapo ni hivyo kipandisha, maana kwa sababu nimekitoa kimoja, ningeunganisha tena rasta. Ningeongeza tena rasta nyingine ili niende nikachomoe kingine. Nahisi mnanielewa you guys. Yaani ningeongeza rasta alafu nikachomoe tena kingine. Nikishachomoa naenda kama, nasuka kama mara mbili mara tatu, naongeza, nachomoa tena kingine, naongeza rasta. Hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo, yani hakuna kitu kigumu. Nahisi hapo mmenielewa. Kwa hapo nimechomoa kitu kimoja ili mpate kujua kwamba hizi rasta ili wimbi liwe kubwa kama zinavyokuaga kwa mawimbi mengi kwenye style nyingi. Waamini watu wengine unavyoona na kwa wimbi yani kama wigi. Maana ni unachomoa at least mara nne. Umeona mara nne. Kwa mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Ambapo hapo ukiwa unachomoa unaongeza, unachomoa kimoja unakipandisha juu, unaongeza rasta kidogo tu. Hivi nywele pia vinasukwa vidogo vidogo. Yani hapo nimekata makubwa makubwa kwa sababu jamani tunajua ni mtoto. Unaweza kumsuka vinywele vidogo vidogo sana. Umeona? Haya. Naendelea kujitetea kwamba sikuwa na jeli. Ila si haba. Si haba ndo kama hivyo. Mimi shida yangu sio achie, shida yangu nitambana. Atapendeza, at least akaa hata wiki, wiki mbili, wiki na nusu. Wiki mbili hapa atakaa. Unaona, kwa vile hazina jeli atakaa wiki mbili. Zingekuwa zina jeli hata wiki tatu angekaa. Wengine wale sasa mteja kabisa ambaye unamsuka kwa sababu unamsuka vidogo vidogo, zinakaa hata mwezi hizi nywele zinakaa mwezi vizuri kabisa bila shida. Kikubwa tu uwe na yale mafuta ya wigi yale ambayo mnatumiaga sijui nani kuchambulia kuchania wigi yale yale unaweka ili nywele zisiwe zinajifunga funga. Kama kawaida jamani, hapo nimeachanisha vinywele vyangu mara tatu. Kama unavyoona nikachukua cha mkono wa kulia nikakiweka katikati, nikachukua cha mkono wa kushoto nikakiweka katikati. Then after huku mbele waga naunganisha hivyo, nikakichukua hapo nikakipisha katikati, hiyo nyingine imeibana, nikaiachia hiyo last upande wa huko, nikafunga hivyo, then nikakichukua tena. Ukiangalia kwa makini sana utaelewa hapo ni hivyo kifanya fanya. Then nikapishanisha hapo. Twende kazi. Nikaanza kuunganisha hapo kama kawaida. Narudia tena, mkono kati ya kipande cha mkono wa kulia na katikati, kushoto siunganishi, naunganisha kuanzia kulia katikati, naibania hapo katikati, katikati ya nywele ya kulia na ya katikati, kwa sababu vinywele si vipo vitatu, hii si njia tatu. Kwa hiyo unaangalia mkono wa kulia na katikati, unabania hapo rasta ya kuunganishia. Guys, nahisi mnanielewa ninachokimaanisha. Kwa hapo nimetoka kuunganisha, nikachukua hicho cha kuachia mwenyewe, nikakichukua nikakibania juu, nikakipandisha juu kisinisumbue, nikaendelea kufanyaje? Kusuka. Kwa hiyo hicho unakiachia kama kawaida. Utaachia zaidi ya, yani umepungukiwa sana, at least vitatu, lakini vinne na recommend. Unaona? Kwa utasuka hapo. Kitu kingine, hii rasta chini ina karangi kama tofauti. Kwa hicho kibutu usikiachie sana njiani kwa sababu hizo nywele zina tabia ya kufunguka. Kwa hiyo jitahidi uisuke ushuke mpaka chini kwa sababu itafunguka, mteja atakulaumu. Atakulaumu kabisa. Kwa hiyo isuke at least mpaka chini. Nimaliza nywele yake, shuka chini. Unaona eh? Shuka chini. Kama unavyoona hapo. Tunaendelea, tupo sambamba guys. Tupo sambamba, tuendelee. Haya. Hapo nimefika upande sasa wa way. Nimerusha kwa vile video isiwe ndefu sana ya kuchosha. Kama kawaida vile vile tunaendelea. Tunagawanyisha mara tatu. Samahani sauti yangu haiko vizuri. Tunagawanyisha mara tatu, unapishanisha hapo kama kawaida. Kisha pishanisha hapo, unachukua rasta, unaanza kuunga. Sijatumia gel guys, lakini unaona tu kwa kweli najiamini nywele yangu sio chafu. Yani sio chafu, yani haina vinyonyonyamo vinini nini vile sijui vimsimamo simamo havijasimama simama. Yani hapo nikitumia jeli ndo balaa.
Umeona? Kwa nimeendelea hapo virasta vilianza kutuishia kwa tukawa tunatumia kwa ubaili sana. Unaona? Tulianza kutumia kwa ubaili kama unaona hapo ananyanyua afu naendelea kusuka vinywele vyake tu peke yake. Hicho kipande kingine kipo kina nywele yake tu. Imebidi nikasema it's okay, kesi ngoja niunganishe tu. Tutajua cha kufanya. Kwa unavyoona hapo jamani. Mnaona kinywele kilivyo smart? Mnaona kilivyo smart jamani? Eh, mimi najua. Ngoja tu nijisifu mwenyewe, hata usiponisifu mimi najua. Kwa hiyo jitahidini kujikubali. Yaani uwe mkiwa mnasuka muwe mnajikubali kwamba mimi naweza. Ile confidence yako ya kujiamini kwamba unaweza ndiyo itakayokufanya kwamba uongeze juhudi na kufanya kitu kizuri. Kwa sababu ukijiamini kwanza, ile kitu kujua kusuka hiyo huwa inaanzia ndani, kwamba unaamini naweza kusuka. Ukishaamini kwamba naweza kusuka na hichi ni kitu kidogo kwangu, tayari utapata ujuzi. Sasa yani utakuwa ni rahisi, itakurahisishia. Lakini ukiwa una hofu hofu, Mungu wangu hichi kitu naweza kweli? Sijui nini nini, hutoweza. Yaani amini kwamba unaweza. Alafu ni rahisi sana kusuka jamani. Yaani hata sio kazi. Hichi kitu jamani kinalipa, jamani naomba jifunzeni, jifunzeni, jifunzeni. Hutoshindwa vihela vidogo vidogo vya kula vizuri na watoto wako. Yaani hutoshindwa. Hata kama wewe ni mfanyakazi kama mimi, umeajiriwa. Hii ni vihela vidogo vidogo vya kufanya uendelee at least upate vinauli vya kazini, upate, yani sio hela ndogo ndogo. Ukiwa serious ndio unatajirika hivyo. Mnaona wadada wanavyoendelea kutajirika huko ma Instagram, ma TikTok, wasusi. Kwa ukiweka userious, yani utatoboa. Sure I'm telling you, yani kuna hela, alafu connection yako ya uzuri wa hii kazi, connection yako ya wateja unaipata kulingana na kazi yako nzuri. Mimi nakumbuka pindi nasuka, nilikuwa nikisuka mteja vizuri, basi huyo mteja ndo atakayeniletea mteja mwingine. Yaani unakuta nikishamsuka, saa nyingine kuna siku mdada nilimsuka, alitoka tu hata dakika 5 hazikupita, akapiga simu, "Dada, nimepata mteja hapa kwenye gari." Yaani nimepanda tu kwenye gari, kuna mdada akapenda ulivyonisuka, kaomba namba yako. Kweli yule dada pale pale alinitafuta, nakumbuka ilikuwa ni no trace. Akanitafuta, naomba nije nisuke, kesho yake akaja. Yule yule tena akaniletea mteja mwingine, akamwambia nitakuletea wateja utawakimbia. Kweli ikawa hivyo, yani channel ikawa inaendelea hivyo. Jamani, nimeongea sana hapo. The final look ilikuwa hiyo hapo. Sasa ingekuwa nimechambua vingi hapo ingekuwa kama wigi guys. Yani ingekuwa kama wigi. Sasa hapo tumetumia kwa ubaili, ingekuwa kichinja kimoja tu kile kikamtosha mwanangu. Hata hivyo ingekuwa wigi sana ni mtoto. Hapana. Kwa nikambana kastaili kake. Mwanangu ni mrembo kama unavyoona ni karembo yani. Yeah. Nikambana vidude dude vya kitotototo hivyo jamani. Hivyo akawa amependeza, amefurahi, anapenda urembo sana, amefurahi sana. Kesho yake nikambana hicho kitu hapo, alikuwa anaenda shule shua.